أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ndugu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika darasa yetu ya sharhi au ufafanuzi wa kitabu Umdatul Ahkam. Kwa kukukumbusha tu, katika vipindi vilivyotangulia kabla hiki cha leo tulizungumzia kwa ujumla kuhusiana na mwandishi. Tumejipa picha halisi ya mwandishi na kitabu chake Umdatul Ahkam, na kipindi kilichofuatia pia tulielezea kwa ujumla juu ya somo la hadithi na umuhimu wake katika sheria, kwa sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaweka wazi na kufafanua namna ya utekelezaji wa zile amri za Qur'ani. Kwa mfano, Qur'ani ikisema aqimu sala, anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali na watu wanamuona, wanasikia anavyosoma, wanaona na kushuhudia anavyotenda matendo ya sala, rukui, itidali, sijda mpaka salamu. Kisha Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoona hivi ninasali. Kama mlivyoona ninasali, basi na nyinyi mswali hivi hivi. Sasa kitendo cha kusali na kisha kuwaambia wauminu salini kama mlivyoona ninasali, huu ndio ufafanuzi wa Qur'ani aliyokusudia Mwenyezi Mungu aliposema litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Tunakuja kwenye hija. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji, alionekana ihram yake anavyohirimia, anavovaa, anavotufu, ama anavyosali makamu Ibrahim, anavyokwenda Safa na Marwa, anavyosimama Arafat, kila hatua. Lakini alikuwa kila hatua anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi yale matendo yenu ya kiibada ya hija, chukueni kutoka kwangu mimi. Amefika Arafa kasimama huko, umma umefurika, amewaambia waqaftu hahuna, mimi nimesimama hapa niliposimama, wal arafatu kulluha mawqif, lakini maeneo ya Arafa yote haya ni nafasi inayofaa kusimama. Sasa tunasema endapo mtu atajinyima fursa ya kuyafanyia kazi aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema yeye na Qur'ani, Qur'ani na yeye tu, ukweli ulivyo hatakuwa na dini ya Uislamu uliokuwa sahihi. Dhambi za kuacha Qur'ani zitamsibu. Mahala pengine Qur'ani inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokuleteeni Mtume sallallahu alaihi wasallam chukueni. Aya ilikuwa inawazungumza watu katika maukifi mbalimbali, na huwezi kusema alichowaletea Mtume hapa ni zile mali zilizotekwa vitani ngawira. Ma ni tamko pana, tamko am, tamko lenye maana pana mno. Huruhusiwi kisheria kulipa maana finyu, huruhusiwi kulifinya. Chochote alichokuleteni Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhudhuhu, na miongoni mwa alivyovileta ni maneno yake ahadithi zake. Sasa leo ukisema hakuna ni kujidhuru. Sasa haya tuliyasema huko nyuma na tukasema wanavyuoni alhamdulillah, makundi haya yaliyopotoka potoka ambayo huwa yanajitokeza katika kila zama, wakiona wanavyuoni wamenyamaza kimya, basi huibuka makundi yanayopiga vita Uislamu kwa kisingizio cha kuwa wanaamini na kufuata Qur'ani peke yake. Katika kipindi cha kabla ya hiki niliwahi kuashiria na kuelekeza baadhi ya vitabu vya wanavyuoni walivyoandika wakiwarudi na kuwajibu na kubatilisha hoja zao watu wenye mwelekeo huu. Nikataja kitabu kama Miftahul Janna fi Lihtijaji Bisunna cha Imamu Suyuti rahimahullah, lakini pia kitabu kingine Shubuhatun Haula Sunna kilichoandikwa na Imam au Sheikh Abdurrazaq Afifi. Hivi vitabu msomaji Muislamu ambaye hajakumbwa na janga la wabaya hawa vinatosha kabisa akisoma kuelewa kwamba hawa watu ni wapuuzi, watu waovu, hawana chochote. Lakini pia niliahidi katika kipindi hicho kilichotangulia kwamba nitanukuu neno kwa neno baadhi ya yale yaliyosemwa na Imamu Suyuti rahimahullah katika hicho kitabu chake Miftahul Janna, ili uone wanavyuoni wa kutegemewa kama huyo Suyuti rahimahullah amesema nini. Ukishajua hilo itakuwa rahisi, kwa sababu watu wanaweza kuangalia hoja, tunaangalia na watu wenyewe. Ikiwa Jalaluddin Suyuti mwanachuoni bingwa dunia nzima toka imeanza wanatambua, yeye akubali kuna hadithi, aje mtu hapa hajui chochote, hawezi hata kuzungumza ibara mbili za lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani ikawa sawa sawa, awe anajua sana, haiwezekani. Sasa ukisikia aliyosema Suyuti utajua kumbe hawa watu wapuuzi. Na nakusihi kwamba hivi vitabu kwa kadri ninayofahamu vinapatikana madukani na si vikubwa. Nadhani kama kitazidi kitabu cha Miftahul Janna, kama kitauzwa ghali, pengine shilingi 5,000. Nunua usome, ukute wanavyuoni wetu wameelezea nini juu ya hadithi, itakusaidia kuwajua hawa makafiri wanaopinga kuwepo hadithi. Tumewaita makafiri kwa sababu ndivyo wanavyoitwa na wanavyuoni. Hapa nitanukuu neno kwa neno aliyoyasema Imamu Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Miftahul Janna. Na nukuu, ndugu mtazamaji, fuatilia pamoja nami darasa hii ili usikie na kuona aliyoyasema Imamu Suyuti. Imamu Suyuti ameanza kwa kusema i'lamu yarhamkumullah, jueni ndugu zangu Waislamu, na ninamuomba Mwenyezi Mungu akurehemni. I'lamu yarhamkumullah, jueni ndugu zangu Waislamu, namuomba Mwenyezi Mungu akurehemni. Jueni anna min alilmi, kwamba baadhi ya elimu nyingine hizi kahaiati dawa, zimekuwa kama dawa vile, yani kama vile dawa. Akimaanisha nini hapa ataeleza. Anasema Suyuti, jueni kwamba min alilmi, baadhi ya elimu kahaiati dawa, ziko kama dawa vile. Wa min alarai, na baadhi ya rai na mawazo ya watu kahaiati lkhala, ziko kama vile kwenda msalani au maliwatoni. Vitu hivi anasema la tudhkaru, huwa havitajwi illa inda daiyati dharur, ila pale ambapo dharura inapombana sana mtu. Hawezi mtu kutaja habari ya chooni au maliwatoni au msalani ila abanwe. Atakaa mahala akizidiwa ndio hapana budi tena, amejizuizi, amejidhibiti, anaona la nitaumbuka, anamuuliza mwenyeji wake, bwana, naomba kwenda msalani kidogo, naomba kwenda kujisaidia kidogo. Ni vitu ambavyo kwa kweli kama si shida asingevitaja, Na ndio hivyo hivyo inavyokuwa dawa. Mtu hana habari ya kuuliza dawa, mtu mzima wa afya haumwi, hawezi kumuuliza daktari dawa gani inaweza kunifaa mimi niwe nayo nyumbani au niweke mahala. Sasa anaweka utangulizi wa maneno kuona kwamba hii ilmu atakayosema katika Miftah ya kuwataja hao analazimika tu, lakini kwa kweli maneno wanayoyasema hao wapuuzi anaona kinyaa hata kuyasema, lakini hana budi aseme, kama vile ambavyo hana budi mtu anataka kwenda msalani huwa anasema nataka kwenda msalani. La tudhkaru, vitu vingine kama hivi, baadhi ya ilmu, baadhi ya rai zimekuwa la tudhkaru, hazitajwi illa inda daiyati dharura, ila pale dharura inapombana sana mtu ikamwita dharura, fanya fanya fanya, ndio anafanya. Sasa anasema kwa hili anakusudia kutupeleka mahala, anasema wa anna mimma faha rihuhu, na kwamba miongoni mwa mambo ambayo harufu yake imeanza kunuka fi hadha zaman, katika zama zetu hizi, na kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimeanza kunuka harufu yake katika zama zetu hizi, anakusudia zama zake Suyuti, ukijua kwamba amefariki mwaka 911 Hijiria, na hivi leo tunavyoongea ni 1434. Sasa katika zama zile anasema kuna majambo yamejitokeza, ameyapa mfano, harufu yake imeanza kunuka katika zama hizi. Wakana darisan bihamdillahi taala, na mambo hayo yaliyoibuka tena upya hivi sasa katika hiyo 911, anasema wakana darisan bihamdillahi taala, ni yalikuwa hayapo kabisa, yalififia kabisa kwa msaada wa Mungu, lakini leo wametokea watu waovu wameyaibua upya. Yalikuwa wakana darisan bihamdillahi taala, na yalikuwa yamefifia kabisa, yametoweka kabisa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, mundhu azman, tokea zama kadhaa huko nyuma yalififia haya, yakawa hayapo. Yapi hayo Suyuti unatuambia? Wa huwa anna qailan rafidhiyan zindiqa, na kwamba kuna msemaji mmoja, huyu msemaji ni Rafidhi. Rafidhi ni katika makundi ya Kishia, zindiq, mnafiki kabisa, mtu muovu huyu. Akthara fi kalamihi, amefanya wingi katika maneno yake anayoyasema, ameongea kwa wingi sana. Anasema hivi, anna sunnata nabawiya, sunna hizi zinazohusika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ahadith almarwiya, na hadithi zilizopokewa zikahusishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Suyuti yeye hizi anaziombea Mungu zidumu, anasema zadaha Allahu uluwan wa sharafa, namwomba Mungu hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam azizidishie utukufu na ubora. Lakini huyo mtu muovu anasema ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hizo sunna zake la yuhtaja biha, haziwezi kutumiwa kama hoja katika dini. Wa anna alhujjata, na kwamba hoja katika dini fi lqurani khasa, ni kwenye Qurani tu, si kitu kingine. Sasa Suyuti anasema maneno kama haya asingependa yeye kuyataja, na kwamba kule kuyataja ameona ni dharura imetokea, kama vile mtu anavyopata dharura akaomba akasema ataje msalani au ataje chooni au ataje maliwatoni mbele za hadhara ya watu wenye kuheshimika, kwa sababu amebanwa na anajisikia haja. Vinginevyo angeona aibu kutaja maliwatoni au msalani mbele za watu. Kama ambavyo mtu hataji dawa wala haiulizi ila anaposhikwa, anapoumwa, kadhalika yeye hataji haya majambo ya watu wanaojitia wao hawajali Qur'ani na hawajali hadithi, wao wanaamini Qur'ani tu. Hataji haya ila ameona kuna udharura ataje, vinginevyo wanaweza kuwalaghai watu na kuwaharibu watu wakaacha dini yao. Ndugu yangu mtazamaji, maneno ya Jalaluddin Suyuti Ni msingi mkubwa katika kuwakemea hawa watu. Lakini kwanza, kabla hatujaendelea kuyafafanua, tupate mapumziko mafupi.
أصلي عليك وكل.